Ubwela umeonekana?
Ah, amna, sijaweka sijali.
Ubaya ubwela umeonekana?
Ngoja nisaidie huyu, naona anateseka. Kwa hiyo unasema inabidi ndo niulize, kumbe inabidi ndo niulize.
Ah, Ngozala. Ni wewe inabidi nikuulize.
Ushindi huu kwa unanipa vibe.
Unakuchanganya.
Ah, sawa.
Ah, acha mambo yako basi.
Ushindi unanichanganya.
Kwenda kwa unioji mimi yani hoji basi.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo unasema
Leo ubaya ubwela umeonekana?
kama ulivyoona.
Eh.
Kwa hiyo ndugu mshabiki wa Simba, ndugu mwandishi, kwa hiyo unazungumzaje kuhusu ushindi?
Eh. Eh. Ah, ushindi ni mzuri. Ah, unajua na Simba amefurahi.
Ushindi ni mzuri.
Yaani leo ni ubaya ubwela. Aya, zamu yako sasa.
Ah.
Ubaya ubwela umeonekana ndugu yangu.
Kama ulivyoona timu yetu imeshinda, nahuzunika sana, pia naonea huruma watu kupigwa mara mbili.
Mhm. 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 Eh.
Watu wamepigwa mara mbili.
Ah, bwana kina nani hao?
Kwa hiyo inanihuzunisha.
Eh.
Watu wamepigwa mara mbili.
Eh, nje ndani.
Sio mara mbili hivyo.
Eh.
Mara sita. Ah, ndugu yangu.
Sijaelewa.
Ndugu yangu. Wewe mpelekeni kwanza akasome mara mbili. Akasome.
Ah, kwa hiyo utaki kunielewesha mimi nielewe pia.
Eh?
Eh, utaki kunielewesha na mimi nielewe.
Eh.
Ah, matokeo yamekuwa rafiki kwa upande wenu. Kwanza umeonekana leo.
Kama ulivyoona ubaya ubwela, kuna watu wamepigwa huko ndani.
Eh, Eh. Wanapigwa lakini wana Simba wanasema kwamba Simba inakata upepo, inafanya mazuri lakini magoli inakuwa noma.
Hapana, sio kwamba inakata upepo.
Mm. Mm.
Mpira siku zote, mpira sio ni jambo ambalo muda wote unaweza kukurupuka ukafanya kitu unachokitaka na kikakubali. Kwa muda mwingine mchezo waga unahitaji mtu utulie.
Eh.
Kwa hiyo wana Simba, timu yetu Simba ilitulia kwanza, ikatoa pasi nyingi, ikajitahidi kuzuia mpaka tukapata goli la pili.
Mm. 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 Kwa hiyo unaona mlikuwa mnapeleka moto kipindi cha pili?
Hamna, walikuwa wanazuia sana, sio peka moto, walikuwa wanazuia sana.
Mm. Mm. Eh. Eh. Pale kuna kauli uliniambia kuna watu wamepigwa mara mbili, mimi sijakuelewa.
Watu wamepigwa mara mbili.
Ehe.
Hiyo inabidi ukasomee Cuba afu ndio uje unielewe.
Wamepigwa hapa. Sasa ndo mimi.
Watazamaji washanielewa, watu wamepigwa mara mbili imeisha.
Wao watazamaji mmemuelewa kweli Uncle Zala?
Washanielewa. Kaa kwenye kodi, washanielewa.
Uncle Zala unanipanga bana.
Washanielewa.
Eh. Sasa Uncle Zala, mchezo unaokuja mnacheza nyumbani. Unaona Simba ikipata matokeo kweli kuhakikisha kwamba mna nani?
Ah! Kaka! Sauti imekauka.
Tundamani yule.
Tuna amani.
Eh. Anakusalimia bwana kwa mbali. Anataka kupe lift nini Tunda?
Namuona. Hamna, si familia, kwa hiyo tunaandaa ngoma kwa kila, unajua.
Eh. Eh. Wewe kwani nani mwimbaji?
Ah, mimi nikitulia vizuri timu imeshinda vizuri.
Eh. Eh.
Ah, wewe nashusha.
Ukituliza akili vizuri.
Ah, so tuza timu ikishinda vizuri lazima ya studio niingie.
Eh. We, unamjua Joshua Mutale, unamwonaje kiwango chake Uncle Zala?
Ah, Budo yuko vizuri.
Ah, we, shabiki wa kwanza kusema Budo ipo vizuri.
Anacheza vizuri, lakini Budo yuko vizuri. Shida Budo kuna mambo fulani inabidi refa kocha amwelekeze.
Eh. Eh.
Kuna mambo fulani hivi analeta muda mwingine kama utoto. Kwa hiyo ile inatukosti sana mashabiki wa Simba, inatuumiza sana.
Eh. Kwani umeumia leo?
Ah, sijaumia ila kuna pasi fulani hizi ilikuwa haziendi sahihi, kwa hiyo ilikuwa inatukata sana mashabiki wa Simba.
Eh. Mm. Dirisha dogo ndio ita lilishafunguliwa. Mutale awaache kidogo au aendelee kuwa na nyinyi mnampa muda?
Tunampa muda, labda sijajua na uongozi umekaje.
Mm.
Itachoamua uongozi sisi tutalipokea, kwa sababu uongozi wetu ndio unajua kwamba huyu tukimtaka mtu fulani ndio atatuletea ubingwa, tukimtaka mtu fulani atatupatia ushindi.
Ah.
Kwa hiyo kama akiona Budo kwamba muda wake hawezi kutupatia ushindi, sawa, hamna shida.
Mm. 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 Aondoke tu.
Asa aondoke tu, ngoja watulie nani wasi, ngoja uongozi utulie, useme anabaki au vipi, ila natumai atabaki.
Eh. Imeshajaje? Aondoke tu. Eh. Mm. Majirani zako unaona wanavyoharibu kwa jana wametoka sare.
Ah, naona wamejitahidi sana kushangilia mpaka dakika ya 90 na ngapi?
Kama nyinyi 94 plus huko.
96, 96, 96 ile goli imefungwa 97, 96.
94 bana. 97 nyinyi hapo.
Goli imefungwa 90 na ngapi?
94 wao, 94.
Ah, nasemea kwamba goli imefungwa 90 na ngapi?
94.
Goli haijafungwa dakika 94.
Eh, dakika ngapi?
Imefungwa dakika 96, 97. Kwa hiyo hii dakika zingine zote hizi alikuwa anashangilia.
Eh.
Alikuwa anashangilia, baada ya pale tumanyamazisha kwa kishindo. Kwa hiyo da, yaani sipati picha wameharibiwaje siku na Kibu Denis.
Eh. Kwanza wewe ulikuwa una hali gani? Maana dakika niambie kwanza scenario yako kwa wewe sasa.
Ah! Nilitulia kwanza.
Mhm.
Nilihuzunika sana.
Mm.
Machozi yalikuwa yanatoka japokuwa najifuta.
Ah, yako wapi? Basi yaone.
Alikuwa anatoka, yamekauka.
Wewe. Kona muonipange mimi dada yako.
Yamekauka kweli tena. Yalikuwa yamekauka machozi, yalikuwa machozi yanatoka.
Eh.
Ah, machozi vipi? Da. Da dakika fika dakika 9. Uone sasa sauti imekauka.
Ulishangilia sana.
Sauti imekauka. Mimi sauti yangu sio hii.
Kwa hiyo labda wangekubeba kama isingekuwa goli hilo la 2-1.
Mbona baba angekuja kunichukua? Mo hapo angekuja kunichukua.
Mzee wako ni Mo.
Baba hakufikia Mo.
Uncle Zara, namuona Yanga ana nafasi ya kuendelea.
Timu inawakilisha nchi Simba B sijajua kama itatoboa. Maana tunaona maendeleo yake sio mazuri.
Wamemchukua Chama, wamemchukua kina Baleke,
Sisi tunawaachia ndugu yangu tu Simba B, washakwambia Simba B, kwa hiyo tunawaachia.
lakini matokeo hawapati.
Hata hivyo ndo hapana, ndo maisha.
Au nyinyi ndio mnapelekea ndumba kupitia wale.
Wanachukua wachezaji wetu labda watahisi kiwango walichokuwa nacho sisi kabla ndio watakuwa nacho kule kule. Ukiwa sisi tumemwacha mchezaji, unajua kiwango kwetu kijaturidhisha, ndio tumemwacha. Kwa hiyo wenyewe wanachukua labda sijui labda bajeti yao ni ndogo, ndio maana wanachukua ambao tunawacha.
Kwanza labda naniliu. Ndio maana akampiga faini bilioni 10 msemaji ili wapate la kusajilia eh. Tumewagundua sasa.
Sema tumewagundua, lakini wahitaji kusajili basi wachezaji ambao wanajua kabisa watawapatia ushindi, sio mradi wamchukue mchezaji kwamba wanamkela Simba. Hiyo sio nzuri kwa sababu itawapoteza sana.
Aziz Ki na Mobeto.
Ningesema mapenzi shata shata, wajitahidi. Kama Mobeto kweli kuna watu wamemtuma anayefanya kazi yake ipasavyo.
Na ameipatia.
Amepatia amecheza kuna engo ile ile.
Mimi nikushukuru Uncle Zara.
Shukrani.
Ubaya ubwela umeonekana?
Amna, sijaweka tatizo. Sijali.
Ubaya ubwela umeonekana?
Ngoja nisaidie huyu, naona anateseka. Kwa hiyo unasema inabidi ndo niulize.
Ah, Uncle Zara.
Kumbe inabidi ndo niulize.
Ni wewe inabidi nikuulize, unakuchanganya.
Ushindi huu kwa unanipa vibe. Sawa.
Ah, acha mambo yako basi.
Ushindi unanichanganya.
Kwenda kwa unioji mimi yani nioji basi.
Kwa hiyo unasema
Leo ubaya ubwela umeonekana?
kama ulivyouona. Kwa hiyo ndugu mshabiki wa Simba. Ndugu mwandishi, kwa hiyo unazungumzaje kuhusu ushindi?
Ah, ushindi ni mzuri. Ah, unajua na Simba amefurahi.
Ushindi ni mzuri.
Yaani leo ni ubaya ubwela. Aya, zamu yako sasa. Ubaya ubwela umeonekana ndugu yangu.
Kama ulivyoona timu yetu imeshinda, nahuzunika sana pia naonea huruma watu kupigwa mara mbili. Watu wamepigwa mara mbili.
Ah, bwana kina nani hao?
Kwa hiyo inanihuzunisha. Watu wamepigwa mara mbili.
Nje ndani.
Sio mara mbili hivyo. Mara sita. Ndugu yangu.
Sijaelewa.
Ndugu yangu. Wewe mpelekeni kwanza akasome mara mbili. Akasome.
Kwa hiyo utaki kunielewesha mimi nielewe pia. Utaki kunielewesha na mimi nielewe. Matokeo yamekuwa rafiki kwa upande wenu. Kwanza ubaya ubwela umeonekana?
Amna, sijaweka tatizo. Sijali.
Ubaya ubwela umeonekana?
Ngoja nisaidie huyu, naona anateseka. Kwa hiyo unasema inabidi ndo niulize.
Ah, Uncle Zara.
Kumbe inabidi ndo niulize.
Ni wewe inabidi nikuulize, unakuchanganya.
Ushindi huu kwa unanipa vibe. Sawa.
Ah, acha mambo yako basi.
Ushindi unanichanganya.
Kwenda kwa unioji mimi yani nioji basi.
Kwa hiyo unasema
Leo ubaya ubwela umeonekana?
kama ulivyouona. Kwa hiyo ndugu mshabiki wa Simba. Ndugu mwandishi, kwa hiyo unazungumzaje kuhusu ushindi?
Ah, ushindi ni mzuri. Ah, unajua na Simba amefurahi.
Ushindi ni mzuri.
Yaani leo ni ubaya ubwela. Aya, zamu yako sasa. Ubaya ubwela umeonekana ndugu yangu.
Kama ulivyoona timu yetu imeshinda, nahuzunika sana pia naonea huruma watu kupigwa mara mbili. Watu wamepigwa mara mbili.
Ah, bwana kina nani hao?
Kwa hiyo inanihuzunisha. Watu wamepigwa mara mbili.
Nje ndani.
Sio mara mbili hivyo. Mara sita. Ndugu yangu.
Sijaelewa.
Ndugu yangu. Wewe mpelekeni kwanza akasome mara mbili. Akasome.
Kwa hiyo utaki kunielewesha mimi nielewe pia. Utaki kunielewesha na mimi nielewe. Matokeo yamekuwa rafiki kwa upande wenu. Kwanza